Wa kwanza mpaka wa 14. Waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Sura ya 22, soma mstari wa kwanza mpaka wa 14.
Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akaangamiza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema katika mstari wa 14, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Na katika somo letu la leo au mahubiri ya neno la leo, fanya bidii ili uwe miongoni mwa watakaoingia mbinguni. Bwana asifiwe. Bidii inahitajika katika maisha yetu kwa sababu hakuna kinyonge kitakachoingia katika ufalme wa Mungu. Ndivyo maandiko yanenavyo. Hakuna chochote kilicho kinyonge kitakachoingia katika ufalme wa Mungu. Na kama vile Yesu alivyozungumza tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu peke yao ndio watakaoweza kuteka. Amen. Kwa hiyo kama huna nguvu, manake hutakuwa na uwezo wa kupenya. Kwa hiyo bidii ni muhimu. Haleluya. Mambo ya Mungu yanahitaji bidii, na bidii lazima uwe nayo ili upokee. Sasa katika mfano huu ambao Bwana Yesu alikuwa anautoa kwetu, anazungumza juu ya huyu mfalme na anaufananisha ndivyo ufalme wa Mungu ulivyo, ambaye alimfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watu wale walioalikwa waje harusini, kwa sababu tayari imeshaandaliwa. Wakati ule hata sehemu nyingine nimekuta nchi nyingine harusi anaandaa bwana harusi, kila kitu anafanya yeye mwenyewe. Mambo ya michango michango inakuwa hamna. Nikagundua kumbe hii michango ni huku kwetu tu. Bwana asifiwe. Ni mwenye bwana harusi sana sana, labda ndugu zake, huyu atamletea mkungu wa ndizi, huyu atamletea mafuta, huyu atamletea mchele. Alafu wanaoalikwa wao wanakuja kwenye harusi labda na zawadi zao, lakini michango hawafanyi. Sasa hivi ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mfalme. Akaandaa harusi ili watu waje. Ilipokuwa tayari, wakaambiwa wale waalikwa, walipelekwa labda kadi au walitaarifiwa kwa namna yoyote, njoni kwenye harusi iko tayari. Haleluya. Anasema tazameni, mstari ule wa 4. Nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini ona kilichotokea, hawakujali. Kila mmoja akawa na udhuru. Kila mmoja akaanza shughuli yake, mwingine akaenda shambani, mwingine akaenda kwenye shughuli zake. Kama alikwenda kuwinda, alienda kuwinda. Hakuna aliyejali kwenda kwenye harusi kama alivyoalikwa na huyu mfalme. Sasa Kwa sababu hawakujali, jambo hili likamhuzunisha mfalme. Basi akaagiza akasema, basi nendeni mkakae njia panda mkawalike watu wote waje. Amen. Wakaalikwa kila aliyeona, na wewe unaenda wapi? Naenda achana huko, twende kwenye harusi. Twende kwenye harusi. Na tunavyopenda vitu vya kula kula. Hawakukosekana watu. Amen. Hawakukosekana, walika nyumba au holi likajaa. Watu wakawepo kwenye shughuli tayari. Amen. Sasa huu mfano Bwana Yesu alikuwa anatolea mfano unaoonyesha kwamba mfalme aliyoaitisha ni sawasawa na Mungu mwenyewe, na mtoto alikuwa ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kanisa ndio bibi harusi, ndio aliyoalikwa. Sasa anazungumza hapa, mfalme alialika wageni harusini, manake alialika watu. Ukiangalia katika taifa la Israeli, Mungu alilichagua kama mfano, na kwa sababu alilichagua akawaalika ili waje kwa Yesu Kristo au Wayahudi. Taifa la Israeli lilichaguliwa, lakini lilikataa, au manake lilimkataa Masihi. Amen. Lakini sio tu walikataa, anasema hata wale waliotumwa wakawatendea jeuri. Haki hawakutendewa haki. Bwana asifiwe sana. Na hapo watumwa ambao anazungumza katika Biblia, anazungumza hapa ni wanafunzi wake Yesu Kristo, wale waliotumwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Waliwatesa. Watumishi wa kweli wa Injili ndivyo wanavyopata taabu, wanateswa. Amen. Hawakubaliki katikati ya watu, japokuwa wanaupeleka ujumbe wa Mungu. Hawa walikwenda kuwaalika watu. Leo watu wanaalikwa kwa Bwana Yesu waje, lakini wanakataa. Na sio tu wanakataa, na wale wanaoalika wanawapiga mawe wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo walimkataa Yesu, taifa la Israeli. Kwa hiyo wale waliokusudiwa neema waliikataa ile neema, ile neema ikawaendea watu wa mataifa, ikatuendea sisi ambao hatukupaswa, lakini kwa neema ya Mungu tukaipokea neema. Ndivyo injili ilivyokujia wewe. Haleluya. Sasa sisi ndio wale ambao tulikutwa njiani, njia panda, tukasema njoo twende kwenye harusi, tukakubali tukaja. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakaalikwa watu wengine wote humo ndani, wakapatikana na Wachaga na Wasukuma na Wahaya na kila kabila. Kabila lako liweke humo ndani. Wote tukaalikwa, tumefika nyumbani mwa Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema wema na wabaya wote tukaingia ndani ya nyumba ya Bwana. Na ndivyo injili ya Yesu Kristo ilivyo. Soma kitabu cha Mathayo 22:10 pale. Anasema watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Ufalme wa Mungu pia unafananishwa na juya. Amen. Sijui kama unafahamu juya, kwa sababu sisi watu wa bara si wote tunafahamu jua, labda wale waliokaa karibu na pwani, karibu na bahari au kwenye maziwa yale makubwa. Hebu soma kitabu kile cha Mathayo 13:47-50.
Neno la Mungu linasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa.
Bwana, amen. Malizia.
Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia, malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Amen. Bwana asifiwe. Nimejaliwa pia na mimi kuwepo pwani. Kwa hiyo nikafika baharini, nikaona jinsi ambavyo wanavua samaki. Kuta jinsi ambavyo wanatupa nyavu Wanaweza wakazunguka bahari, wanatupa nyavu, zingine zimeshikiwa huku, wametokea pwani, wanazungusha, mle mwenye chombo anazungusha, anazungusha, anazungusha mpaka inaweza katokea upande wa pili kule, alafu wanaanza kuvuta zile nyavu. Amen. Wa upande wa kushoto na upande wa kulia wanavuta, na kila wanapovuta wanazidi kusogeleana. Kama mmoja alikuwa kule na mwingine kule, wanapovuta wanazidi kusogeleana, wanazidi na zile nyavu zinakuja. Kwa hiyo samaki wengi wamewakokota. Amen. Wanakokota samaki wa kila aina ndani ya zile nyavu. Umo ndani na nyoka wapo. Umo ndani wapo samaki wasioliwa. Hawaliwi kwa sababu kila ni sumu. Umo ndani na magogo yapo. Bwana asifiwe. Kama nyoka wapo na kobe wapo na kila aina ya wanyama wa baharini waliwao na wasioliwa. Sasa wanachofanya wakishafika pwani, wakivuta, wanaanza sasa kuchambua samaki, wanamweka kwenye chombo na vile visivyoliwa vinatupwa nje. Bwana asifiwe. Hasa anasema ufalme wa Mungu, Bwana Yesu anasema ni sawasawa na juya lililotupwa baharini, linakusanya vingi, lakini vinavyochukuliwa ni vile tu vinavyopaswa, vinavyotakiwa, visivyotakiwa vinatupwa. Na hivyo hivyo ndivyo Mungu anasema injili yake Yesu Kristo imetupwa, kila mtu aisikie. Amen. Bwana asifiwe sana. Kila mtu aisikie injili yake Yesu Kristo, apate kutubu, apate kumjia Yesu Kristo. Na sisi tunafahamu kwamba wokovu ni mabadiliko ambayo Mungu anayatenda baada ya kukutana na Yesu Kristo kwa kila aliyeamini. Ni maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Amen. Na ndivyo ilivyokuwa. Sasa huyu mfalme alipoona wameshindwa, walioalikwa hawaji, akasimama mahali ambapo sasa kila mtu aingie. Kila mtu aingie. Ukumbi ulipojaa, mfalme akaambiwa tayari walioalikwa wapo, wameketi tayari kwa ajili ya kusubiri wenyewe waingie. Maandiko yanasema huyu mfalme alipoingia kwenye holi, kwenye ukumbi, atazame, akaona wote wako vizuri, lakini yupo huyu mmoja hajavaa vazi la harusi. Haleluya. Sifahamu utaratibu wa kwao, inawezekana kwamba ukienda katika vazi, ukienda kwenye harusi lazima uvae vazi maalum. Sasa walipoangalia wakamkuta mmoja hajavaa vazi la harusi. Haleluya. Swali linakuja kwake yeye. Haleluya. Mstari wa 12, nianzie 11. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Maandiko yanasema naye akatekewa. Bwana asifiwe. Uliingiaje humu ndani bila vazi la harusi? Akatekewa. Kutekewa ni kama kushangaa, kukosa maneno, kubakia kama wewe sio unayeulizwa, mwenyewe pia unajishangaa. Uliingiaje? Ulipitia wapi? Au sijui ndo mageti crusher. Bwana asifiwe. Ndio maana siku hizi inabidi kuwaweka mabouncer getini kwa sababu ya watu wa namna hii. Maana wanaingia pasipo kualikwa, pasipo vazi. Bwana asifiwe. Alipoingia akatekewa, maandiko yanasema ikabidi kumtoa mkuku mkuku. Toeni nje kwa sababu hastahili kuwepo. Haleluya. Mwingine nimesikia kukosa vazi ni kukosa wokovu.
Amen. Kukosa vazi ni kukosa wokovu. Vazi ni wokovu. Haleluya. Na maandiko ndivyo yanasema, vazi linawakilisha usafi wa matendo. Vazi linawakilisha kuwa mwenye haki. Vazi linawakilisha utakatifu. Vazi linawakilisha kukubalika mbele za Mungu. Vazi linawakilisha kwake yeye aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, manake anavikwa vazi. Haleluya. Na hilo ndio maana ya vazi. Vazi ni la muhimu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 21, utaona jinsi Adamu na Hawa walipokosea, Mungu aliwapa vazi jipya. Haleluya. Mstari wa 3, mstari wa 21, sura ya 3. Anasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Maana wenyewe kabla walijiona wako sawa sawa, lakini walipomkosea Mungu tu wakajiona wa uchi, manake hawana nguo. Na wenyewe wakasema wakajiona wako uchi, wakachukua majani wakaficha, wakajifunika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Bwana akajua kwamba wanahitaji kitu cha kuvaa, ngozi. Na ngozi ilikuwa manake mnyama lazima uawe, si ndio? Kwa hiyo damu ilimwagika ili wapate ngozi ya kujifunika ile aibu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3, fikiri mstari wa 17 na 18, akasema unajiona wewe ni tajiri kumbe ni maskini. Unajiona kama wewe umevaa kumbe uchi. Anakuambia njoo nikupe vazi. Haleluya. Hapa Yesu anaalika njoo nikupe vazi litakaloficha aibu yako. Maanake ni vazi la wokovu. Amen. Soma kitabu cha Warumi 13, 11 na 14.
Warumi sura ya 13, 11 hadi 14. Neno la Mungu linasema, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
Amen. Umesoma 11 mpaka 14.
Naam, kuanzia 11. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
Haleluya. Ifiwe. Anasema muda huu umeendelea, tuamke katika usingizi. Anasema wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Na mstari wa 14 anasema basi mvaeni Bwana Yesu. Haleluya. Mvaeni Bwana Yesu Kristo, msipate kuangalia mambo ya mwili. Kumvaa Yesu Kristo manake kuchukua vazi lake, kulivaa au kumvaa Bwana. Haleluya. Haleluya. Vazi nimesema linawakilisha wokovu. Tunapomvaa Mungu manake tunavaa, tunafunikwa, tunalindwa, tunaponywa. Amen. Tusome tena kitabu cha Sefania 1:8. Sefania 1:8. Ukifika soma.
Sefania 1:8, neno la Mungu linasema, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni.
Haleluya.
Hatupasi kuvaa mavazi ya kigeni, bali tunavaa vazi la wokovu. Inawezekana huyu aliingia mle ndani ana vazi la kigeni, vazi lisilotambulika. Amen. Bwana asifiwe. Wasio na mavazi rasmi ni wale ambao hawajamwamini Bwana Yesu na kuacha matendo maovu. Wapo kanisani lakini bado hawajawa na Yesu Kristo maishani mwao. Wapo kanisani lakini hawajabadilika. Kristo hajaingilia maisha yao, kwa hiyo hawana mavazi rasmi. Amen. Wapo kanisani lakini maisha yao sio safi. Mathayo 13:29-30. Mathayo 13:29 mpaka 30.
Neno la Mungu linasema Mathayo 13:29 mpaka 30, akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Bwana Yesu alitambua ndani ya kanisa ipo shida wakati mwingine. Mwingine alihubiri akasema yule aliyekosa vazi inawezekana alizaliwa pale pale kanisani. Amen. Inawezekana wazazi wake walikuwa wameokoka, wanamjua Mungu, wanamcha Mungu, na yeye akiwepo ndani ya kanisa pale pale, akawepo tu kwa sababu ni kanisa la baba na mama, lakini hakuwa na ushirika na mahusiano yeye mwenyewe binafsi na Yesu Kristo. Hilo ni la muhimu, kuwa na mahusiano na ushirika na Yesu Kristo wewe mwenyewe. Usimtegemee ndugu yako. Usiende kanisani kwa sababu ya ndugu. Usiende kanisani kwa sababu ya mkumbo. Lakini mpokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ulivae lile vazi ukubalike machoni pa Mungu. Amen. Ushirika wako na Mungu ni wa muhimu zaidi kuliko marafiki, hata kuliko dini. Bwana asifiwe. Hasa hapa anazungumza, anasema Yesu kwa sababu alijua kuna watu ambao ndani yao, alitolea mfano wale alipokwenda kupanda mbegu ya ngano, wale waliopanda wakaenda kulala. Usiku akaja adui akapanda magugu, magugu yakaanza kukua pamoja na ngano. Walipoamka, maanake walipotoka usingizini, amen, wakasema mbona tunaona ngano na magugu ndani yake? Yesu akamwambia ni adui aliyetenda haya. Sasa basi msiyatoe, yaacheni magugu na ngano viote pamoja. Tutatambua mwishoni. Haleluya. Hapo mwishoni ndipo tutakapotambua. Anasema viacheni, mstari wa 30, vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita, mkafanye nini? Mkayachome. Bwana asifiwe. Yakusanyeni mkayachome, alafu baadaye ndipo ngano iwekwe ghalani. Amen. Mstari wa 40, sura ile ya 13. 40 soma na mstari mpaka 43.
Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Nasema wewe uwe miongoni mwa wale wateule. Kuwa miongoni mwa wale ambao wamechaguliwa na Mungu. Amen. Uwe miongoni mwa wateule, watu ambao wana makusudi ya Mungu katika maisha yao. Mungu amekuokoa na ana makusudi na wewe maishani mwako. Amen. Bwana asifiwe.
Ukisoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 16 kuanzia mstari wa 24, Biblia inasema hata walipofika mstari wa 24, wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Bwana asifiwe. Kwa kuwa mtu atakayeiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Tulisoma Jumatano, waliokuwepo Jumatano hiyo somo, kubeba msalaba. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu akitaka kumfuata Yesu aubebe msalaba. Tulijifunza maana ya kuubeba msalaba, maana ya kuuchukua, maana ya kuubeba, maana ya kuufuata. Maana yake nini? Yale ambayo tunayapitia, vile tunavyoamua katika ndani ya mioyo yetu, yale ile nguvu ya maamuzi ambayo unakubali kupambana na kila upinzani unaokutana nao ili uendelee kudumu katika imani. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoanza na safari katika maisha yetu, kila kitu kinakuwa dhahiri maishani mwetu. Amen. Wewe mwenyewe utajijua. Unajua siku zinavyozidi kuendelea, wanaokwenda mbinguni unaweza wenyewe wanajiweka wazi, na wale ambao waende wanao wanajiweka wazi. Yaani ni ngumu sana kuficha. Wale wanaoenda wanajionyesha, na wale wasioenda pia wanajionyesha. Amen. Ni kipindi cha kukesha. Amen. Kwa sababu sisi hapa duniani ni wasafiri wapitaji, hatuna mji udumuo. Kwa hiyo lazima lile vazi liwepo ndani ya maisha yetu, lionekane, onekana umevaa lile vazi la wokovu ambalo kila mmoja anapaswa kulivaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nisome kitabu cha Matendo ya Mitume tena, maandiko mengi ya kusoma soma, sura ile ya 13. Hebu soma mstari wa 44 mpaka 48.
Neno la Mungu linasema, hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini.
Amen. Haleluya. Na mataifa wakaliamini neno la Bwana, na wale waliokusudiwa uzima wa milele wakaliamini neno. Amen. Hawa walilisukumia mbali neno la Mungu. Hata leo wapo watu wanalisukumia mbali neno la Mungu kama sio kitu chochote. Inawezekana usikiri mdomoni na kulikataa, lakini kwa matendo unalikataa neno la Mungu. Unalisukumia mbali neno la Mungu. Lakini usilisukumie mbali, lipokee neno la Mungu ili uwe miongoni mwa wale walioteuliwa. Uwe miongoni mwa wale ambao wataingia katika ufalme wa Mungu. Uwe miongoni mwa wale wachache ambao Mungu amewakusudia uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua Mungu amekusudia sisi sote tuingie, lakini hautalazimishwa kuingia. Ni wewe mwenyewe utachagua uingie ama usiingie. Amen. Wala tusiende kwa sababu wengine wameenda eneo fulani kama vile kwa mkumbo. Hapana. Tuwe na ushirika na Mungu maishani mwetu.
Tafuta ushirika wako wewe na Mungu. Amen. Ushirika wako wewe na Mungu ni wa muhimu kuliko kitu kingine chochote. Nisome tena kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 25. Ni kama vile alivyosema katika Hosea, nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu, na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu. Amen. Hapa inaonyesha jinsi ambavyo sisi tumeweza kuingia. Tumeitwa wapenzi wa Mungu, wale ambao labda tulionekana tusio wapenzi wa Mungu. Amen. Kwani ile harusi walioingia wakaanza kula vile vinono ndio waliokuwa wamealikwa? Hapana, sio walioalikwa. Walioalikwa walikataa. Kwa hiyo wale ambao hawakualikwa ndio walioingia kwenye harusi wakala vinono. Tukaitwa wapenzi sisi ambao hatukuitwa au hatukustahili kuitwa wapenzi. Tumeokolewa kwa neema. Bwana asifiwe. Si kwa sababu ya matendo yetu, hapana, ila kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo Mungu ametaka tuwe nayo. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji kuvaa mavazi ya haki, vazi la utakatifu, ili tupate kibali mbele za Mungu. Yeye atuvike vazi. Amen. Unajua vazi ni la muhimu sana katika maisha yako ya wokovu, kwa sababu linakutambulisha. Vazi lako linakutambulisha kutoka mbali. Haleluya. Na vazi la wokovu ni la muhimu kwa mtu wa Mungu, ambalo Mungu anakuvika. Unajua vazi la dunia lina changamoto nyingi. Mwingine alisema vazi la dunia lina mpasuo. Kwa hiyo shetani anapata nafasi ya kuingia kwenye mpasuo pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Vazi la dunia linachoka, lakini vazi la wokovu linadumu milele na milele. Amen. Vazi la wokovu la dunia utalifua, lakini vazi la wokovu limekwisha oshwa kwa damu ya Yesu. Amen. Umuhimu wa vazi katika wokovu ni mkubwa sana maishani mwako, kwa sababu linakutambulisha kutoka mbali. Si unamkumbuka Yusufu? Vazi lake kutoka mbali lilimtambulisha kwa ndugu zake. Yule anakuja. Ukivaa vazi la wokovu unajitambulisha, hata kwa shetani anatambua yule. Anaanza kukaa mbali, kwa sababu anaona nguvu za Mungu ndani ya maisha yako. Amen. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 mpaka wa 24. Neno la Mungu linasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Amen. Tuvue utu wa zamani. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, anazungumza juu ya kufanywa upya ndani yake Yesu Kristo. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Hasa hapa anazungumza tuvue kwa habari ya matendo ya zamani, tuvae utu mpya ndani yake Yesu Kristo. Tuvae utu mpya. Vaa, tumvae Kristo maishani mwetu ili apate kuonekana katika maisha yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii ni changamoto katika maisha yetu ya leo, sisi Wakristo wa leo. Je, tuna mavazi? Ilo vazi ulilovaa watu wanakufahamu vizuri kwamba ni vazi lake Yesu Kristo ulilolivaa, vazi la wokovu. Ndivyo wanavyotambua kule majirani. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 10 kitabu cha Isaya 61.
Isaya 61 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Amen. Maana amenivika mavazi ya wokovu, amenivika vazi la haki. Tunahesabiwa haki baada ya kumpata Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kuanzia hapo unahesabiwa haki. Hasa anasema amenivika vazi la wokovu. Amen. Kanisa la Mungu ni bibi harusi. Wewe ni bibi harusi. Mimi ni bibi harusi. Na Roho Mtakatifu yupo katika kutupamba katika vazi la wokovu. Unapambwa, unatengenezwa ili ufae kumpokea Bwana harusi Yesu Kristo. Kwa sababu kanisa linamsubiri Bwana ili atakapokuja tumlaki mawinguni. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa vazi lako likoje? Liko safi? Atakapokuja atauliza, na huyo ni nani? Amen. Na huyo ni nani katikati yenu? Mbona hana vazi la harusi? Kuna vitu ambavyo unaweza ukaigiza, lakini kuna vitu huwezi kuigiza. Amen. Ushirika wako na Mungu huwezi kuigiza. Huwezi. Kwa sababu vinakubainisha kutoka mbali. Amen. Kutoka mbali unabainishwa. Ndio maana anasema tuvue utu wa zamani na tuvae utu mpya ambao utatuonyesha sisi tumekubalika kwa Mungu wetu. Ule ambao utafanya sisi Mungu atuone kutoka mbali, atukumbatie. Na hilo ndilo vazi ambalo sisi, wewe na mimi, tunapaswa kulivaa tunapomwendea Kristo katika maisha yetu. Amen. Tunaonekana wazi kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Ametuokoa, ametuponya, ametubadilisha, ametugeuza. Amen. Kwa hiyo kama sisi tutakwenda, mwingine alitania, sijui alifikiri, akisema mimi hata nisipovaa hilo vazi, Yesu akija nikiona mnaanza kunyakuliwa nitaushika mguu ili na mimi nipae na nyinyi. Sema, unafikiri kuna miguu hapo? Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko anasema tutabadilishwa, sio? Na ni kufumba na kufumbua. Huo mguu wa nani utakaoshika? Bwana asifiwe. Haleluya. Waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Maana yake injili inahubiriwa kwa kila mtu. Amen. Hapa saizi kila mtu anasikiliza habari za neno la Mungu. Je, kama Yesu akija atakukuta una vazi? Kama akiingia hapa leo, vazi la wokovu umevaa? Hili ndio swali ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza katika maisha yake. Ajihoji mwenyewe. Je, nimevaa hili vazi? Nimepata kibali mbele za Mungu? Je, niko tayari kwenda? Kwa sababu tumeokolewa kwa neema, hatukustahili. Wale walipoondoka, walipokataa injili, injili ikatujia sisi. Sisi tusiikatae, tusiipinge injili yake Yesu Kristo, lakini tuipokee. Amen. Itubadilishe, itugeuze, itutengeneze, itufae kuwa vyombo vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Tusimame. Nisema leo tutaomba kwa ajili ya watoto. Naomba watoto wote waichukuliwe waletwe. Lakini tukiwa tumefunika macho yetu, mashemasi mnapowaleta watoto, kwa ajili ya maombezi maalum kwa ajili yao. Ni wakati mzuri sisi hapa kuanza kuhojiana. Jihoji, funika macho yako, tuko mbele za Mungu. Jihoji, uko mbele za Mungu wetu aliye hai. Je, vazi ulilovaa ni vazi la wokovu? Je, umevua ule utu wa zamani na kuvaa utu mpya? Manake, je, umeokoka? Yesu ameyabadilisha maisha yako? Je, una uhakika wa maisha yako mbele za Mungu? Au kuna mapungufu mengi? Jihoji. Na unapojihoji, mwangalie Mungu ndani ya moyo wako, mtazame Yesu. Na unapomtazama Yesu, yamkini na yeye anakuangalia sasa unapojihoji. Na kama unaona kwamba sivyo ulivyo, huna vazi, ni vizuri kutengeneza naye. Na Yesu yupo hapo katikati yetu. Bwana Yesu anauliza swali, itakufaidia nini? Itanifaidia nini nikipata vyote katika ulimwengu huu? Nikipata heshima, nikikubalika kwa watu, lakini nikaukosa ufalme wa Mungu, itakufaidia nini? Manake hakuna faida ya kukaa, kwa sababu hapa ulimwenguni tunakaa kwa muda mfupi kitambo. Baada ya muda tutaondoka sote, hakuna atakayebaki. Hata miaka 50, 60 iliyopita, 70, 80 iliyopita, hakuna aliyekuwepo hapa. Waliokuwepo hawapo tena. Tengeneza leo, vaa vazi. Na hakuna njia nyingine ya kuvaa vazi ila kutubu, kutengeneza na Mungu wako, kumwambia Bwana, nahitaji kutengeneza na wewe. Kama upo unahitaji kutengeneza, nyosha mkono wako ili Mungu apate kukusaidia. Usione aibu. Mungu akubariki wewe. Kama kuna mwingine anataka kutengeneza na maisha yake, Mungu akubariki sana. Kama kuna mwingine anataka kutengeneza, ni muhimu. Ni muhimu. Naomba wewe uliyenyosha mkono uchukue hatua uje ili tuombe pamoja nawe, ili vazi lako likawe bora katika maisha yako. Na mwingine pia njoo. Ya nini kama nikipata vyote vya ulimwengu huu nikakosa ufalme wa Mungu, nikakosa kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu? Vazi takatifu, maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, vazi la wokovu, hilo ni la muhimu kwetu. Wewe uliyebaki nyuma, kama una uhakika na maisha yako, weka mkono wako kwenye moyo pia tunapoungana na hawa. Na wewe uliyekuwa mbele, weka mkono wako kwenye moyo. Sema maneno haya: Bwana Yesu, nakuja mbele zako nikiomba rehema na msamaha machoni pako. Macho yako ni makali kama miali ya moto, inatazama moyo wangu na kuona mapungufu niliyo nayo. Wapi nikajifiche? Kama Daudi alivyosema, chini ya milima Mungu upo, chini ya jabali upo, chini baharini upo. Wapi nijifiche na uso wa Mungu? Siwezi kujificha, niko wazi mbele za uso wako. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Nitakase Bwana, nioshe kwa damu yako, nipate kibali mbele za uso wako Mungu. Niponye Mungu na kuniokoa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako tangu sasa. Nivishe vazi, vazi la wokovu, vazi lidumulo hata milele, wokovu udumuo hata milele. Asante Yesu kwa kunirejeshea vazi la wokovu, limeficha aibu yangu. Sasa nina ujasiri mbele za uso wako. Funika macho yako wakati naendelea kukuombea. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya watoto wako Mfalme, ambao Mungu mtakatifu kwa vinywa vyao baada ya kuamini katika mioyo yao wamelikiri jina lako. Naomba Bwana Yesu utakaso, naomba uponyaji, naomba rehema juu yao, nguvu ya wokovu ikawafunike, uzima wako Mungu kawe juu yao, waguse Bwana katika jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu ulio hodari Mungu kawafunike katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, wafunike na vazi lako Yesu, vazi la wokovu ambalo katika hilo uponyaji wako Mungu utakuwepo juu yao. Kama mtumishi wako alivyosema, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana wa majeshi, tumepewa jina pekee lipitalo majina yote. Katika jina hilo lako Yesu Kristo tunauona wokovu maishani mwetu. Tembea na kusanyiko lako Bwana, lifunike na kulivika vazi lako la uzima na wokovu wako. Asante Bwana, naomba neema yako ikawafunike, ulinzi wako kawepo juu yao, waepushe na kila kusudi baya la ibilisi, kila mitego ya ibilisi na itegua, nafuta ratiba ya shetani juu ya maisha yao kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Bwana Mungu waokoe na kuwaponya na kuwavika vazi la wenye haki la utakatifu siku zote, katika jina lake Yesu Kristo.